Yes, Diamond Platnumz in the building katika siku 100 za Manara TV tayari. Karibu sana.
Asante sana.
As usual, jambo lolote la Manara TV lazima utokee.
Kabisa.
Watu walifikiri kuna matope hapa. Yes, ni Diamond Platnumz, mtazamaji wa Manara TV, moja kwa moja ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba ni kuja kusherekea. Yes, anasalimiana na mama. Yes, ni Diamond Platnumz, mtazamaji wa Manara TV.
Kwamba ameacha kurekodi video, amestopisha session ya Wanigeria.
Yes. Yes, mtazamaji wa Manara TV, Diamond Platnumz akisalimia baadhi ya watu kuhakikisha kwamba anaweza kukaa na kujua machache kuhusiana na yes, anasalimiana na Ommy Dimpoz, anasalimiana na Edo Kumwembe, na unavyomuona hapo mtazamaji wa Manara TV ni ametoka kushoot na tayari amefika akiwa anaendelea kusalimia baadhi ya watu na baadhi ya wafanyakazi wa Manara TV. Ni furaha iliyoje kuona kwamba baadhi ya wafanyakazi wa Manara TV wanapata nafasi ya kuweza kusalimia Manara TV.
Manara.
Yes, ni wanacheza kidogo baada ya kufika hapo. Yes, Diamond Platnumz. Yes. Wanaweza kufanya machache hapo. Wewe mwenyewe unaweza kushuhudia mtazamaji wa Manara TV. Yes, siku 100 za Manara TV.
Siku 100.
Yes. Diamond Platnumz, karibu sana.
Ndio. Asante sana, asante sana.
Bwana, siku 100 za Manara TV tayari umefika hapa. How do you feel?
Nasikia raha sana kwa sababu ni jambo la nyumbani kwetu, Manara ndugu yangu, na wakati anaanza watu walikuwa wanadhani kama anajaribu jaribu. Lakini mimi akanazungumza naye akasema Simba mimi sijaribu, mimi naifanya. Na watu ambao kama wajui bwana alianza kuwa mwanahabari kwanza. Kwa hiyo swala ni nyumbani kwake. Alafu kitu kingine nataka niwaambie, hizi siku 100 sio za kuungaunga. Mara nyingi nilikuwa nampigia Manara namwambia bana kuna chochote nisaidie. Kwa hiyo mmoja anasema niko vizuri. Sema kitoka kama kuna jambo nitakwambia. Ina maana hizi siku 100 ameenda kiume kweli kweli. Nilikuwa nampigia namwambia bana ndugu yangu kuna jambo lolote?
Kweli. Kweli.
Kuna nguvu yote niweke, asema usijali ndio vile.
Kwa hizi siku 100 unadhani baada ya siku 100 mbeleni Manara TV itakuwa imefika wapi?
Ai, siku 100 yenyewe za hatari.
Ndio.
Juzi nilimtumia, nilikuja kwenye page yenu nikaweka mikono hivi. Kwa ile kitu mliofanya hatari sana. Yaani I say mimi nasikia raha sana.
Mashabiki wamekuwa wakidai kwamba Sheikh Mansur anaweza kuja kuiba baadhi ya vijana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao ameonyesha.
Hapana, hapa nyumbani, hapa siwezi, hapa nyumbani kwetu.
Hapa ni nyumbani.
Labda naweza kuwatoa sehemu nyingine nikawaleta hapa.
Ndio.
Hapa nyumbani.
Bwana, neno lako la mwisho kwa Haji Manara pamoja na changamoto zilizopo.
Hapa nyumbani. My brother nampenda sana ndugu yangu, damu yangu. Ndio maana nimetoka kushoot ujue.
Ndio.
Hawezi kuniona kuja shughuli kama hizi nimevaa hivi kihuni.
Yeah, for sure.
Maka hivi nimevaa kihuni lakini nimesema acha nije tu.
Ndio.
Hapa nikuja na mkono zangu Mansuri moja jeupe.
Haji Manara. Ndio. Bwana Haji Manara, Diamond Platnumz anakuambia ametoka kushuti lakini angeweza kwenda kupumzika ila ameamua kuja.
Sio hivyo, Diamond alishawahi kuahirisha show kubwa Nigeria kwa ajili ya kuja kwa birthday yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwake hivi vitu vya mimi huyu ndugu yangu blood. Sasa blood tena mnahusiana na mambo mengine.
Enjoy the day.
Asante baba.
Basi sasa tukate keki alafu baadaye tu enjoy.
Yes, the Diamond Platnumz ambaye yuko hapa na
Amina.
shughuli inayofuata keki ambayo imeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya siku 100 za Manara TV. Matukio hayo yote mtazamaji wa Manara TV unafuatilia kupitia YouTube channel pamoja na Instagram page ya Manara TV.
Bwana mimi nataka uongoze keki. Iko wapi keki?
Diamond Platnumz inside the building yupo pamoja na Manara TV, mkurugenzi na mmiliki wa Manara TV. Hauwezi kuona sehemu yoyote ile. Ni siku 100 rasmi zinazohusiana na Manara TV. Furaha pekee iliyopo. Shukran sana.
Naam, niweze kuchukua fursa hii maana muda umezidi kuondoka. Muda umezidi kuondoka. Tuko katika zoezi la mwisho la ukataji wa keki. Ommy Dimpoz, tunakuomba. Yeah. Hapa mbele kama mnavyoona yuko mmiliki wa Manara TV, Yuko na mkewe Birubi, yuko Diamond Platnumz pamoja na meneja wa Manara TV Ommy Dimpoz pamoja na Baba Levo. Tuko hapa mbele kwa ajili ya kuweza Zamaradi na Hamisa, Zamaradi na Hamisa, tunaomba dada zangu tuweze kuja katika zoezi la ukataji wa keki.
Zamaradi na Hamisa, waite Zamaradi. Zama na Hamisa.
Dada Zamaradi na Hamisa Mobetto. Dada Hamisa, tunakusubiri. Tutafanya zoezi la ukataji wa keki kwa heshima katika siku muhimu kabisa ya siku 100 ya utendaji kazi wa Manara TV. Dada Hamisa. Okay, basi sawa, tunaendelea. Tulikuwa tunaomba kisu kiweze kushikwa na owner. Kwa pamoja waweze kushika. Jamani, tulikuwa tunaomba tuweze kusimama kwa pamoja, tuweze kuwapigia makofi katika zoezi muhimu la ukataji wa keki. Leo ni siku muhimu kabisa. Manara TV katika utendaji wao wa kazi imefikisha siku 100. Tunasherehekea kwa pamoja. Naam, ni zoezi na Naam, ni zoezi tu la ukataji wa keki. Tulikuwa tunaomba
Tutawapa.
basi
Okay. Asante sana. Sasa kwa sababu muda wenyewe ushakwenda na hapa watu wanataka kuenjoy kula bata, na wote sisi watu ambao tulitegemea waseme wote wamesema. Ambaye hajasema wa mwisho tumpe nafasi, rafiki yetu, ndugu yetu ametoka kwenye majukumu mengine ya kutafuta riziki, lakini akasema usiku huu huu. Sijawahi kumwona Nasibu akija mahali na singlet. Maana yake ni kuonyesha kwamba jambo hili ni lake. Na mimi wakati naanzisha hii kitu nikamwambia ndugu yangu, unapiti salamu unanikosea, sio heshima. Nasibu wakati naanzisha hili nikamwambia umepitia changamoto gani? Unapitia changamoto gani? Akanambia kwanza utaweza kuendesha page ya Manara TV? Kwa sababu mimi wakati naanza ilibidi nishiriki direct kwenye page tu ya Wasafi, kupigia simu mpaka watangazaji, toa hiyo, futa hiyo. Mdogo wangu, huyu meneja wangu shahidi, ulichonambia kila siku namwambia hili Nasibu alinitabiria, utaweza kuongea mpaka na kina Upuju. Yaani sasa hivi nashiriki, futa hiyo, wewe Wesu toa hiyo, kitu gani? Alinitabiria huyo. Aliniambia Haji, kwa hasira ulizonazo wewe hutaweza, lakini lazima ustahimilie. Mara ngapi na delete message, naenda kuedit. Alinitabiria, anambia inabidi ushiriki day to day kazi za Manara TV. Alinipa nguvu, akanipa support, akanambia utaweza kwa sababu wewe ni jasiri. Kitu ninachokiona utaweza kwa sababu wewe ni jasiri. Ni mtu ambaye ni mdogo kwangu kwa umri, lakini ameanzisha chombo kabla yangu. Lazima ujifunze. Ni kama vile mdogo wangu Millard ameanzisha juzi, lakini ameanzisha kabla yangu. Kwa wakati mwingine nampigia Millard, kuna jambo hili, wewe unawalipaje hao watoto? Millard ananipa mwelekeo, mimi hao story unalipwa, story unalipwa. Alafu watu wa Manara TV hawataki, wanataka mzigo mwisho wa mwezi. Nikasema tuende nao hivyo hivyo, lakini kusema ukweli Nasib, Zamaradi na Millard ndio waliotoa dira ya hii. Kwa hiyo nyinyi wafanyakazi mkiwaona hawa muwaone ni sehemu yenu. Wao wameanza kabla yenu, wanajua vitu vingi, wananishauri, wananikosoa, wananiambia hii acha, hiki fanya. Kwa hiyo ningeomba Nasibu useme kitu walau kwa dakika moja mbili. Achana na washabiki wako wa muziki, lakini nakotaka useme kama utoe experience yako kuhusu Wasafi TV, kuhusu ulipotoka, ili angalau Zama ameshasema alikuwa mtu wa kwanza, Omari ameshasema. Omari na Nasibu ni marafiki wakubwa wa zamani. Mungu tunajua mambo ya binadamu.
Unaweza ukasikia siku mimi na Nasibu wetu tunakuwa maadui.
Yameshaisha, yameshaisha.
Asu wewe umeisha, tulia wewe.
Mimi ndo najua yameshaisha, hawana matatizo.
We
Hiyo bwana, wewe achana hayo mambo, yameshaisha.
Salamu, hebu huyu vipi?
Ah, yameshaisha.
Ya nini? Lakini kwa ufupi ni kwamba hawa ni ndugu wote, sisi tuna asili ya Kigoma. Huyu anatoka mtaa wa Kawawa, mimi mtaa wetu unaitwa Manara Road. Huyu hebu sema kidogo Nasibu, na tunaweza tukaruhusiwa watu wengine tukae ili watu wa kamera wafanye. Asante sana, karibu mdogo wangu.
Habari za usiku mabibi na mabwana. Wakubwa zangu shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Kwanza kabisa kwangu mimi ni heshima kubwa kuwepo hapa, na kwa bahati mbaya kidogo siku ya leo nilikuwa nipo katika mihangaiko yangu huko ya kimuziki, nilikuwa na shoot, lakini alivyoniambia kuhusiana na jambo lake nikasema lazima nije. Na nikamwambia bro, niko na shoot mbali kidogo, nikisema niende nyumbani nitakuja saa 12 alfajiri, salamu ananijua. Sema cha kufanya tu nije hivyo hivyo. Lakini amenipokea katika shughuli hii yenye hadhi kubwa, na mimi kuingia na singlendi heshima, ninaona kama nimestiriwa. Nashukuru sana. Kumbuka wakati brother yangu anaanza hapo, tulizungumza kule vitu tofauti tofauti, ni kwamba media zina stress sana, kwa sababu unajikuta unadili na watu wengi na watu waliokuwepo humo wote ni powerful, ma celebrities wenye nguvu, wenye nini, kwa hiyo inataka subra. Wakati mwingine unapokea lawama nyingi kutoka sehemu mbalimbali, sekta binafsi, sekta za serikali pia, taasisi mbalimbali. So inataka tu, lakini wote hao wanakuwa wanapenda chombo chako na wanatamani kiende vizuri, so wanakuwa wanakushauri mambo mbalimbali. Katika hizi siku 100, mimi kiukweli kwa dhati kabisa nataka nimpongeze Manara kwa sababu hii moja tu. Ukiacha namna anavyokuja na content zake kitofauti, yani anakuja na vitu tofauti sana, kana kwamba mimi mwenyewe pia najifunza kupitia Manara TV, sio muongo. Sasa nikaona kitu nikasema, ah, hichi mbona sisi tuliwahi kufanya jamani, kwa nini mkuwaza? Nilipenda kama kuna moja imeenda Zanzibar ile kwa Othman Maalim, ile ilikuwa nzuri sana ile. Juzi hapa wakati mnazungumzia, sikumbuki kwa jambo gani, lakini ilikuwa mnazungumza kwa lugha tofauti tofauti, ilikuwa pia jambo zuri sana. Aisha Yanga ilikuwa. Katika kila content anazozifanya, vitu anavyofanya, yani watu timu ya Manara TV kiukweli, yani mnakuja kibunifu sana, na mimi nawapongeza sana. Na kwetu sisi kama Wasafi Media kiukweli sisi tuliwekeza sana katika ubunifu, ndio kimetusaidia. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kasi mnaenda nao nyie pia mtafika mbali na mtakuja kuwa juu sana. Na kile kitu kimoja ambacho sijakisema sasa, wakati kakaangu Manara anaendelea kila siku na swala lake, shapiga simu mara moja mara mbili, namuuliza bro, vipi uko salama? Kuna sehemu yoyote unahitaji nguvu? Maana mimi ndugu yangu wa hali na mali bana. Kuna sehemu yoyote nikazie, unataka tuwezeshane? Nasema niko vizuri. Ukimsikia Mtanzania hasa Mswahili anakuambia uko vizuri kwa swala fungu, basi.